Hiyo picha mnaona hapo ni ya huyu mwanamke anaitwa Brenda, na hao watoto mnaona hapo ni watoto wake wawili, mmoja and mwingine. So this is what happened, guys. Brenda Cheptoo ametoka huko sehemu za Kericho, huko ndo amezaliwa. So this lady alikuwa in a relationship with a guy. So kukuwa in a relationship, walikuwa na ile mpango walikuwa wamepanga later waoane and vitu kama hizo. Unajua zile expectations mtu kwa nazo ukipatana na mtu, unaona. So walikuwa wamepanga atamuoa and all that. So huyu mwanamke ikakuja, sijui alipata aje, akapata now the guy ni kama amemove on, like amemwacha and amepatana, ameenda amepatana na another lady and waka move on and all that. So the lady akafeel betrayed na akarudi, na ile kitendo alifanya ndio kitendo ambacho kiliacha watu wengi wameshtuka and watu wanajiuliza maswali, is it alikuwa sawa kweli? Alikuwa na akili mzuri? Cause sometimes tunasemanga ukiwachwa wachika, ukiwachwa usiumize like innocent souls. And that's why hata siku hizi mnaona mtu anashikwa na mashida ye mwenyewe, bibi hajamsumbua, akikuwa na issues anakuja anamaliza bibi, anamaliza watoto, watu ambao hata hawakumfanyia anything. So hawa watoto wa Brenda walikuwa wanaishi na shosho. Hata mama yao ni kama tu pia alikuwa anaishi na nani? Na shosho. And pale watoto walikuwa sawa, shosho aliwapenda. So huyu mwanamke vile alirealize that the guy mwenye alikuwa na, yani mwenye alikuwa anaona wataishi, watasukuma gurudumu la maisha pamoja, amembetray, akaamua kupeleka watoto wake Sayuni wote. Swali ni je, watoto walifanya nini? Sahii ameshtakiwa, na alipoulizwa pale ni kwa nini alifanya ile kitu alifanya, alisema ati hao watoto walikuwa wananizuia nisiishi na ule mtu nataka. And I'm like, eri hata ule mama mwenye anatorokanga nyumbani anaenda anakosa kusaidia watoto, but watoto wanaishi kuliko wewe. Like alikuwa tu mselfish, alikuwa tu mselfish. Cause angewachana na watoto na asiwasaidie, basi asiwasaidie shosho yao, angewasaidia na watoto waishi. Sikuona any reason ya yeye kuja kumaliza watoto juu anataka kwenda kuishi na mwanaume. That is like, it's painful, it's painful. Nao ni wale watu tunasemanga wazee jela. Watoto kama wale wadogo, just imagine 6, 8, hawajui kitu. By the way, hata yo, Mungu tu atuonekanie. Ataenda kuambia Mungu nini? Atamjibu aje? Atamwambia nini sasa? Wanawake, tuache kuwa wajinga. Unamaliza watoto wako juu ya mtu, mtu si wenu, mtu si your blood, anakufanya umaliza watoto wako. Watu waachwa na wana move on na wanakubali. Unless huyu mwanamke akuwa kuna tu ma spirit zilikuwa tu zinamwandama, 'cause haikai normal at all. Haikai normal. Hebu guys, pale chini kwa comment section, hebu tell me, do you think that this lady alikuwa tu normal? Mniambie pale chini, ama mnaona ni kama kulikuwa tu na madark forces zenye zilimfanya, ama labda alikuwa ameingia kwa cult fulani, ama upate the man labda alikuja kwa this lady akamtongoza and then akaua watoto wake, kitu kama hiyo. Na mnaonaje? Cause huwezi niambia utakuja uue watoto wako utoroke, na ukipigiwa simu ukiulizwa about watoto unasema watoto sijui amewapeleka kwa auntie yao. Na hii kitu ndio kuja kujulikana that watoto wameuliwa. This lady aliua watoto na akawazika kwa mandizi. After kuwazika, majirani wakafeel hapana, Hizi kuna venye and wakaanza ile search. Wakipigia the mama anasema watoto wako kwa auntie. Shosho yeye akasema watoto walitoka, ajui kwenye walienda, so akaanza kutafutwa. Kutafutwa akapatikana, na before hata patikane, during hii time yote anatafutwa, pia watoto walikuwa wanatafutwa. So kitu ilifanya watoto wajulikane waliuliwa, dogi ilionekana ikibeba mguu, ilikuwa mguu wa mtoto ama tuseme ya mwili ya mtoto, and that's how watu walishuku, na mwanamke akatafutwa na akakamatwa. After kupelekwa kotini, that's when alisema aliwaua juu walikuwa wana act kama obstacle. Walikuwa wana act kama kizuizi kwa maisha yake, na alikuwa anataka kuishi ile maisha anataka na that guy. Just imagine. Just imagine how silly ladies could be. Ai, mi nimalize damu yangu, mtoto wangu juu ya mtu? Hata kama ni damu yetu, siwezi ua mtoto wangu nimezaa juu ya mtu. Na can never be me. Watoto walikufa kifo ya uchungu na walikufa tu bure. 'Cause makosa yao pale ilikuwa gani? Kama alifeel hataki watoto, like alifeel watoto wanamzuia kufanya ile kitu anataka, angeachana na watoto kwa shosho, ama aende wachukue wadump mahali, ama wachukue wapeleke children's home. Kuna more options than kuwatoa uhai. Na ukiwaua, ule mwanaume ulikuwa unataka ukaishi na yeye, hautafungwa na yeye jela, utaenda peke yako. Right now atakula kule cabbage peke yake, atakulwa na kunguni peke yake, na ataishi na inaitangwa aje, like zile spirits za wale watoto zitamwandama, 'cause hawakuwa na makosa yoyote. So ladies, tuache kuwa wajinga, tuache kuwa wajinga. Hata wanaume, kuna wanaume tu wako hivyo. Mtu anatoka kunje, maisha imemlemea, anakuja anamaliza bibi na watoto like. Hizi ni vitu ziko, ni vitu zina happen. So Brenda, mi hata siwezi kuhurumia by the way. Wewe tu uzee huko jela. Uzee huko jela, kwa wale watoto hawezi rudi, hata tufanye nini hawezi rudi. So part imebaki ni wewe na God. Na guys, niwaambia pale chini kwa comment section, let me know what you think. Do you think this lady alikuwa normal ama kulikuwa na dark forces? Ama pia kuna possibility the guy alikuwa amejiingiza kwa the dark world and then akaingia kwa maisha ya huyu msichana, kumaliza watoto through yeye, unaona? Anyways, let me know what you think and subscribe. Bye.